Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Hatimaye mabingwa mara nne mfululizo wa Ligi Kuu Tanzania Bara na wawakilishi pekee katika michuano ya kimataifa Simba Sports Club siku ya leo wameweza kuwasili katika nchi ya Benini majira ya saa 8 na dakika 45 kwa saa za Kitanzania. Ifahamike Simba Sports Club wameweza kuwasili katika nchi ya Benini kwa ajili ya shughuli moja tu, kwenda kucheza mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas kinachotokea katika nchi ya Ivory Coast. Ikumbuke kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas kinakwenda kukutana na Simba katika mchezo wa marudiano, ambapo mchezo wa kwanza Simba alifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 3-1 katika dimba la Mkapa. Sasa ni zamu ya Simba kuelekea Benini kwa ajili ya kwenda kuzisaka zile alama tatu ambazo zitawafanya kufuzu hatua ya robo fainali ya kombe la shirikisho. Kwa nini ASEC Mimosas wanatumia kiwanja cha nchini Benini na si cha Ivory Coast nchini kwao? Ifahamike katika nchi ya Ivory Coast kwa sasa viwanja vyote vinakarabatiwa. Hii ni kwa ajili ya kuandaa michuano ya AFCON mwaka 2023. Ndiyo maana timu ya soka ya ASEC Mimosas imeweza kuomba nchi jirani ya Benini kutumia viwanja vyake kwa ajili ya kucheza michezo ya kimataifa. Sasa ndiyo maana Simba wamelazimika kusafiri mapema alfajiri siku ya leo, na mapema tu saa 8 na dakika 45 mchana kikosi cha Simba kimeweza kuwasili katika nchi ya Benini. Ifahamike tunakwenda kukujuza orodha ya wachezaji 24 ambao wameambatana na benchi la ufundi likiongozwa na kocha Pablo Franco Martini, kocha msaidizi anayefahamika kwa jina la kocha msaidizi ni Suleiman Matola, bila kusahau mwenyekiti ya bodi ya wakurugenzi Abbas Try Again, bila kusahau kwa upande mwingine wameweza kuondoka na Barbara Gonzalez na watu wengine kama meneja wa timu Patrick Remam. Basi hiki ndicho kikosi cha wachezaji 24 wa klabu ya soka ya Simba ambacho kimeweza kutua katika ardhi ya Benini. Tukienda kuanzia, Simba ameondoka na magolikipa watatu: Ali Salim, Aishi Manula, Beno Kakolanya. Simba wameondoka na mabeki wafuatao: Henock Inonga Baka Varane, Mohamed Hussein, Shomari Salum Kapombe, Joash Achieng Onyango, Pascal Sejiwawa, Gadiel Michael Mbaga, Israeli Mwenda, Kennedy Juma. Bila kusahau Simba wameondoka na viungo wafuatao: Larry Bwalya, Mzamiru Yassin, Sadio Kanouté, Pape Ousmane Sakho, Peter Banda, Jonas Mkude, Tadeo Lwanga, Bernard Morrison, Jimson Mwanuke, Erasto Nyoni na Dennis Kibu. Bila kusahau Simba wameondoka na striker wawili Meddie Kagere pamoja na Chris Kope Mutshimba Mugalu. Lakini wachezaji ambao wameweza kuachwa katika nchi ya Tanzania, mchezaji wa kwanza ni Hassan Dilunga Salae ambaye ni majeruhi, mchezaji mwingine ni John Raphael Bocco ambaye amepona lakini ameanza jimu mdogo mdogo ili aweze kurecover katika fitness yake. Lakini ukiachana hivyo, Chama ameweza kusafiri na kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club kwa ajili ya kwenda kufanya mazoezi na kupeana ushauri na kumotivatishana na wachezaji wengine. Lakini story kubwa ni kuhusiana na Simon Happygod Msuva ambaye pia ni mchezaji wa Kitanzania ambaye ameweza kutoa neno mara baada ya Simba kuondoka kuelekea katika nchi ya Benin. Simon Happygod Msuva anaamini Simba itafanya makubwa katika kombe hili la shirikisho barani Afrika na anaunga mkono kwa sababu ndio wawakilishi pekee kutokea katika nchi ya Tanzania ambao wanapeperusha bendera vizuri, kwa sababu katika michuano hii ya kimataifa mpaka sasa tunavyoongea Simba ana nafasi kubwa ya kufuzu hatua ya robo finali. Kwa hiyo Simon Happygod Msuva ameweza kuitakia mema klabu ya soka ya Simba kuelekea katika mchezo wake dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya ASEC Mimosas kutokea katika nchi ya Ivory Coast, lakini mchezo utachezwa Benin. Bwana, mchezo utachezeka siku ya Jumapili majira ya saa 1 usiku kwa saa za Kitanzania katika nchi ya Benini. Ni ASEC Mimosas dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Simba Sports Club. Stori kubwa ambayo tumekuletea ni kuhusiana na Simba kufika salama salmini katika nchi ya Benini na tayari kujiandaa na mchezo dhidi ya ASEC Mimosas. Hebu kama ni mdau wa soka, nenda eneo la comment kwa upande wako unaitakia Simba ushindi wa goli ngapi, na kama unaamini Simba atapata ushindi basi usiache kulike video hii. Asante kwa kuwa nasi, hatuna la ziada. Bye bye.